Lakini nataka kusema nini? Hii discipline ambayo naiona katika utendaji wako wa kazi wa kila siku hapa inatokana na discipline ya michezo. Na mimi nimesomea pedagogy kama mwalimu na nimefundisha university. Michezo tumeidharau sana, lakini inafundisha sana discipline. Ndio sehemu pekee ambayo mtoto akiingia uwanjani kucheza, hata kama atakuwa mzuri kiasi gani, hawezi kutoka na mpira toka mwanzo wa uwanja mpaka nje, mpaka mwisho wa uwanja. Lazima atoe pasi, lazima afungue, lazima apokee mpira na lazima atoe. Jukumu lake kama ni golikipa ni kuzuia magoli. Jukumu la forward ni kutafuta magoli. Kwa hiyo ili beki awe mzuri, ni lazima awe na forward mzuri ili timu ishinde. Maana yake unafundishwa bila kuingia darasani. Swala zima la division of labor, division of skills, lakini pia ku appreciate, kwa sababu forward akifunga goalkeeper anashangilia, beki wake anashangilia, kwa sababu iliyoshinda ni timu. Kwa hiyo wenzetu, hata kijana ambaye ni antisocial, ambaye hapendi kushirikiana na wenzie, huwa wale wanasaikolojia wanamlazimisha aingie uwanjani kucheza, kwa sababu kule kutamfundisha skills za kuappreciate wengine, kuadmire wengine na kushirikiana nao. Kwa hiyo naona discipline ile ya kimichezo ya kimpira, Prof, unaileta hapa kwenye taasisi, mnashirikiana. Naona ushirikiano ni mkubwa, lakini naona jinsi gani mna appreciate skills za watu ambao sio kwamba ni wasomi, lakini wana passion na kitu ambacho wanakifanya. Kwa mfano Masudi pale KP hana uinjinia, hajasomea engineer, lakini mme appreciate kwamba ana wazo ambalo ni viable na nyinyi mmeli appreciate, mnamsaidia kuachieve ndoto zake. In this context, mme act kama wakunga, ambayo lengo la mkunga ni midwife ni kuhakikisha kwamba mtoto anakuja salama na kumsaidia mama kwenye ile process yote. Sasa ukikuta mtoto hata akiwa mrembo vipi, baba uruhusiwi kumuoa, ni mtoto wako, umewazalia wengine kuja kuoa, hata kama akiwa mrembo vipi, kwa sababu hata mke ukichagua, unachagua mke ambaye unajua kabisa kwamba atakuzalia watoto wazuri, lakini mtoto atakiwa mzuri vipi, huwezi kumuoa, ataolewa na wengine. Sasa ukikuta taasisi lengo lake ni kuincubate, kutengeneza watu, kutengeneza lenyewe inataka kukumbatia hilo jukumu, ni sawasawa na baba ambaye anataka kuoa mtoto wake. Lengo lake na mafanikio yake ni kuzalisha. Kama ni tafiti, lengo lake ni kutengeneza viwanda vingi zaidi, watu wazalishe zaidi, kwa tija zaidi, kwa teknolojia rafiki. Yenyewe ikianza sasa kumiliki viwanda ama yenyewe ikianza kuwa mzalishaji, maana yake anarudi kule kule, kazaa mtoto amekuwa mzuri, anataka kuoa mwenyewe. Naomba niwape rai moja. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Embedded Autonomy.
Industrial set ili kulinda mifumo ya viwanda dhidi ya mashambulizi ya kimtandao. Hiyo ni moja, lakini tunatarajia vile vile kuanzisha kituo cha kutengeneza na kufanyia matengenezo vifaa vya kielektroniki, Electric Fabrication Center, kwa ajili ya kukuza ubunifu wa ndani na kupunguza utegemezi wa teknolojia za nje kutoka nje. Ili kuanzisha kituo cha taarifa za viwanda na ubashiri wa teknolojia za viwanda, Industrial Information and Technology Forecasting Center, ili kusaidia taifa kupangilia mwenendo na mwelekeo wa maendeleo ya teknolojia na uzalishaji wa thamani. Vile vile uboreshaji wa mifumo wa utunzaji wa takwimu ambao unaitwa National Industrial Information Management System au NIMS. Ingine ni uibuaji wa fursa za uwekezaji wa viwanda, industrial market. Hili zoezi linaendelea, tumekamilisha mikoa 9 na tukiwezeshwa tunatarajia tukamilishe mikoa yote na hizi data ziweze kuingia kwenye mfumo wa NIMS. Lakini vivyo tunaainisha Mnyororo wa thamani za madini ya kimkakati, Critical Minerals Mapping and Value Addition. Hii ni kitu ambacho ni muhimu. Tumeona hivi karibuni Wizara ya Madini imesaini mkataba na taasisi kutoka Marekani kule kufanya utafiti wa graphite ambao ni mmoja wa madini hayo. Lakini sasa sisi tunaangalia haya madini kwenye viwanda, viwanda gani vitanufaika maeneo gani na viwanda gani basi vianzishwe maeneo hayo. Mheshimiwa Naibu Waziri, zimetajwa changamoto mbalimbali umezisikia. Deni kubwa la ardhi limezungumza pale, naomba nitilie msisitizo mkubwa sana, kwa maana tuna baadhi ya wawekezaji hapa wanakwamishwa kwa ajili ya hilo deni la ardhi. Basi aidha, nishukuru sana serikali kwa kuendelea kuiamini TIRDO na kuwezesha. Kwa kweli mambo mengi ambayo umeyaona na yanafanyika ni kwa ajili ya uwezeshaji wa serikali. Tunashukuru sana serikali kwa hilo. Lakini otherwise tunayo mambo mengi sana hapa TIRDO, muda ni mchache. Tunahitaji labda siku nzima tuweze kuyaona.